Ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete kuhakikisha anafanya uratibu wa kuhakikisha vijana wanapata ajira zinazozalishwa na sekta mbalimbali hapa nchini. Akiongea Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kuwaapisha viongozi mbalimbali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, umekuwa naibu waziri mtiifu na bora, umefanya kazi vizuri na kutokana na kazi hiyo tumeona tukupandishe. Umekuwa waziri sasa katika wizara hiyo ya vijana na ajira na kazi zao, lakini pia una kundi la watu wenye ulemavu ambapo viongozi waliokuwepo wamefanya kazi nzuri kiasi, na nataka ukasimamie kazi hiyo. Kazi yako kubwa kwenye ile wizara ni uratibu wa kuhakikisha vijana wanapata ajira zao. Kunakuwa na uzalishaji wa kazi katika sekta nyingine, kilimo, madini, uvuvi, kote kuna ajira kwa vijana. Nataka ukawe mratibu wa kuhakikisha kila sekta inatoa ajira kwa vijana, na tukikuulizwa Ridhiwani, mpaka kufikia Disemba mwaka huu, kama tupo Januari mwakani, tumetengeneza ajira ngapi? Uniambie kwenye fingertips. Sekta kilimo izapo, hizi ndizo kazi yako. Kazi yako si wewe kutengeneza ajira kwa vijana. Kazi yako ni kuhakikisha sekta zinatengeneza ajira kwa vijana, nawe unaratibu kazi, lakini na haki zao wapate. Pia ndani ya wizara yako kuna mifuko ya hifadhi ya jamii, nenda kasimamie, iendeshwe kisayansi mifuko hii ya fedha na watu, sio pesa za serikali, ni pesa za wafanyakazi ambapo wanaweka akiba zao za baadaye. Kwa hiyo nenda kasimamie na uhakikishe mifuko hii inakuwa endelevu na haiendi kupotea na kufilisika. Pia kasimamie miradi inayotekelezwa na mifuko hii. Kuna fedha nyingi imeshatumbukia miradi ya izalishi, kwa hiyo nenda kaisimamie. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete kuhakikisha anafanya utaratibu wa kuhakikisha vijana wanapata ajira zinazozalishwa na sekta mbalimbali hapa nchini. Kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye Tundu Lissu atoa kauli, nitagombea urais mwaka 2025. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema nia yake ya kugombea urais mwaka 2025 yuko pale pale kama alivyogombea urais mwaka 2020. Tundu Lissu akiongea muda mfupi baada ya kuwasili airport jijini Dar es Salaam akitokea nje ya nchi. Tundu Lissu amesema, nilipokuwa na mkabili rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli nilikuwa na miaka 52. Mwaka ujao nitakuwa na miaka 57. Kwa hiyo haiwezi ikawa ni nguvu zile zile, lakini nguvu ya hoja na msimamo wa kisiasa na uaminifu kwa Watanzania bado upo pale pale. Kwa hiyo nia yangu ya kugombea urais mwaka 2025 ipo pale pale. Nitaitikia wito wa Watanzania, nitaitikia wito wa chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema nia yake ya kugombea urais mwaka 2025 iko pale pale kama alivyogombea urais mwaka 2020. Watuhumiwa mauaji ya mtoto Hasimu wapandishwa kizimbani. Kesi ya watuhumiwa 9 mauaji ya mtoto Hasimu Novati aliyekuwa na ualbino ambaye alichukuliwa nyumbani kwao Kamachumu mkoani Kagera Mei 30 mwaka 2024 na Juni 17 mwaka 2024 mwili wake ukakutwa kwenye karavati akiwa ameuawa na kukatwa baadhi yake ya viungo. Watuhumiwa hao 9 wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba kwa ajili ya kutajwa tena shtaka lao, ambapo wakili wa serikali Eric Mabagala amesema bado wanaendelea na kushughulikia utaratibu wa kusajili shauri hilo katika mahakama kuu ambayo ndio ina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Watuhumiwa wanakabiliwa na shtaka la mauaji ya kukusudia na uchunguzi wa shauri hilo la mwaka 2024 tayari umekamilika. Shauri hilo limeitwa tena mbele ya hakimu mahakama hakimu mkazi Bukoba aliyepokea Yona Wilson ambaye amesema Mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, hivyo washtakiwa hawatakiwi kujibu chochote na wamerudishwa rumande mpaka Agosti 9 mwaka 2024, ambapo kesi yao itatajwa tena huku wakisubiri kukamilishwa kwa jalada lao. Watuhumiwa hao 9 ni Epizodia Alfred Lwagashola mwenye umri wa miaka 49 ambaye ni padri, Novati Venant mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni baba wa mtoto Asimwe, Nurudini Amada, Ramazani Celestina, Lwegashira Alphonse, Dastan Buchati, Fasti Osmani, Gosbert Elkadi, Dasnel Evaristi, huku baadhi yao wakitoa machozi wakiwa mahakamani. Miongoni mwa watuhumiwa hao, mshtakiwa namba 1 ambaye ni Padri Elpidius Lwagashola tayari amewekewa wakili na kutetewa ambaye anaitwa Matias Lweimam. Ni taarifa kutoka huko Bukoba. Hatimaye kesi ya watuhumiwa 9 wa mauaji wa mtoto Asimwe Novat aliyekuwa na ualbino ambaye alichukuliwa nyumbani kwao Kamachumu mkoani Kagera Mei 30 mwaka 2024 na Juni 17 mwaka 2024 mwili wake ukakutwa kwenye kalavati akiwa ameuawa na kukatwa baadhi ya viungo vyake vya mwili. Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempongeza Waziri Jerry Silaa kwa kazi nzuri aliyoifanya akiwa waziri wa ardhi, ambapo amemtaka kwenda kuendeleza kazi hiyo kwenye wizara yake mpya ya habari, teknolojia ya habari, mawasiliano kwa kusimamia uhuru wa habari na kuunganisha wananchi wa mijini hadi vijijini na mawasiliano. Akiongea Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kuwaapisha viongozi mbalimbali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema, nianze na Jerry Silaa, umefanya kazi nzuri ndani ya ardhi pamoja na mawimbi ya hapa na pale, lakini umetufanyia kazi nzuri na kuonyesha kuwa vitendo kama kero za ardhi zinatatulika. Zile kliniki zako za ardhi zimekuwa mfano mzuri na kutatua kero hapo hapo zinapozungumzwa. Wizara ya Habari ni muhimu sana katika utekelezaji wa ile falsafa yetu ya R4. Hapa nitagusia uhuru wa habari kwamba lazima uendelee kusimamiwa kikamilifu. Hakuna uhuru usio na mipaka yake. Nenda kashirikiane na watu wa sekta ya habari. Hawa ni watu muhimu sana kwa taifa hili. Vyombo vyote vya habari ni muhimu kwa taifa letu. Kama tunavyojenga barabara kuunganisha miji na vijijini kwa kurahisisha mawasiliano, hivyo hivyo tunatakiwa kuwaunganisha wananchi na mawasiliano ya simu. Kuna miradi mikubwa ya ujenzi wa minara kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Bahati mbaya yule sijui ndio meneja wa mkurugenzi afisa mtendaji mkuu wa UCSAF Justina Tumaini Mashiba, fagio lilimkumba, lakini tunajitahidi kukuwekea mwingine mzuri. Kwa hiyo nenda kasimamie mawasiliano. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempongeza Waziri Jerry Silaa kwa kazi nzuri aliyoifanya akiwa waziri wa ardhi, ambapo amemtaka kwenda kuendeleza kazi hiyo kwenye wizara yake mpya ya habari, teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kusimamia uhuru wa habari na kuunganisha wananchi wa mijini na vijijini na mawasiliano. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye January Makamba akabidhi ofisi kwa Waziri Thabit Kombo. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amekabidhi rasmi ofisi kwa waziri wa sasa wa wizara hiyo Balozi Mahamudu Thabit Kombo. January Makamba amesema, nimempongeza na kumtakia heri na kumwahidi ushirikiano Waziri Kombo. Nimemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani na fursa ya kudumu. Nimeishukuru familia nzima ya wizara kwa kazi tuliofanya pamoja na kuwatakia kila la heri. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amekabidhi rasmi ofisi kwa waziri wa sasa wa wizara hiyo Balozi Mahamudu Thabit Kombo. January Makamba amesema, nimempongeza na kumtakia heri na kumwahidi ushirikiano wa dhati kwa Waziri Kombo. Nimeishukuru Na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani na fursa ya kudumu. Nimeishukuru familia nzima ya wizara kwa kazi tuliyofanya pamoja na kuwatakia kila la heri. Tajiri wakubwa duniani kutozwa ushuru. Mawaziri wa fedha kutoka nchi zinazoendelea kiviwanda duniani G20 wamekubaliana kwa kauli moja kuweka mikakati ya kuwatoza ushuru wa 2% matajiri wakubwa wote duniani wenye utajiri unaozidi US dola bilioni 1 za Kimarekani. Mtandao wa DW umeripoti habari. Mawaziri hao wametoa taarifa pamoja wakisema sababu ya ushuru huo ni kutafuta uwiano wa kimataifa na ushirikiano zaidi juu wanaolenga kuziba mianya ya matajiri wakubwa kukwepa na kulipa kodi. Brazil inayoshikilia urais na kupokezana na kundi la G20 ndio ambayo imetoa pendekezo hilo, ambapo licha ya kutokubaliana kuhusu kiwango maalum cha ushuru, waziri wa fedha wa Brazil Fernando Haddad amesema wamepiga hatua muhimu. Pendekezo la kuwatoza ushuru watu wenye utajiri ulipindukia limeibuka mgawiko mkubwa miongoni mwa nchi wanachama wa G20, ambapo wapo wanaokubali na wengine wamekataa hoja hiyo. Nchi ya Ufaransa, Uhispania na Afrika ya Kusini zimeunga mkono, japo Marekani imepinga pendekezo hilo, ambapo limefanya matajiri yao wawe wanalipa ushuru huo nje ya kodi nyingine wanazolipa kwenye biashara zao. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye mawaziri wa fedha kutoka nchi zinazoendelea kiviwanda duniani G20 wamekubaliana kwa kauli moja kuweka mikakati ya kuwatoza ushuru wa 2% matajiri wakubwa wote duniani wenye utajiri unaozidi kuanzia USD bilioni 1 za Kimarekani. Mtandao wa DW Swahili umeripoti habari.